Mheshimiwa Spika, ndiyo maana timu bora kama Yanga ikienda mikoani inashindwa kupata matokeo. Napendekeza kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye nyasi bandia zinazotambulika kwa HS kodi 5703 3000 na 5703 2000 kwa ajili ya viwanja vya mpira vilivyoko kwenye majiji, kwa kuanzia kwenye majiji. Msamaha huo utahusisha ridhaa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, na jambo hili waziri wa sekta amelipigania sana ili kuweza kuendeleza sekta yake. Lengo la hatua hii ni kuendeleza michezo na kukuza vipaji hapa nchini. Tukifanikiwa kwenye majiji, bajeti zinazofuata tutaenda manispaa na baadaye tutaenda kwenye viwanja mpaka kwenye timu. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye kadi za kutengenezea vitambulisho vya taifa zinazotambulika kwa HS kodi 3921 11 9000 na malighafi nyingine za kutengenezea kadi hizo zinazotambulika kwa HS kodi 3921 11 90 00 zinazoingizwa nchini na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Lengo la pendekezo hili ni kupunguza gharama ya kutengeneza vitambulisho vya taifa na kuharakisha upatikanaji wa vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na ukiritimba katika kupokea fedha za misaada kwenye miradi ya maendeleo katika hitaji la kisheria la kusubiri idhini ya Baraza la Mawaziri likae ili kuidhinisha misamaha hiyo. Katika kumaliza tatizo hilo, napendekeza kutoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwa taasisi zisizo za kiserikali, yani NGO, kwenye bidhaa au huduma zinazotumika kwenye miradi inayotekelezwa na taasisi husika. Aidha, taasisi zitakazonufaika na msamaha huo ni zile ambazo zina mkataba na serikali yenyewe katika kupeleka ama kuchochea maendeleo ambayo kupitia bidhaa hizo ambazo zinasamehewa katika kodi ya ongezeko la thamani. Mfano kama huduma zinazotolewa na AMREF na pamoja na Christian Social Services ambazo zinahudumia maeneo ambayo serikali ina maslahi nayo. Sekta ya mawasiliano imekuwa ikikua vizuri.